Shukuru kwa sababu ya nafasi hii, tukushukuru kwa sababu ya wema wako. Wewe unaishi wa kuaminika, unaishi ndani ya maisha ya mtu, unatembea ndani ya maisha ya mtu, unasaidia mtu mwingine ukitumia mtu. Bwana, unaponya wagonjwa ukitumia watu, unainua walioshushwa ukitumia watu, unagusa walio chini ukitumia watu. Ninaomba Bwana uniguze mara nyingine tena. Naomba Bwana, ninapotoka katika madhabahu haya, wiki linaloanza, mtume mtu, zungumza na mtu kwa ajili yangu, nena na mtu mahali kwa sababu ya shida yangu, nena na mtu mahali kwa sababu ya maisha nayoishi, nena na mtu mahali kwa sababu ya hali niko ndani, nena na mtu mahali kwa sababu mahali ambapo nipo. Kuondoka kwangu hapa na kusonga kwangu mahali pengine kunategemea neno toka kinywani mwa mtu. Kushinda vita ambayo napigana nayo inategemea maneno ya watu. Kuinuka kiwango cha juu inategemea maneno ya watu. Ombi la moyo wangu ni Bwana, tenga mtu kwa ajili yangu. Ombi la moyo wangu ni kwamba tengeneza mtu kwa ajili yangu. Ombi la moyo wangu ni kwamba fanya mtu kwa sababu yangu. Yeyote anayesoma katika maandiko aliyefanya mambo makubwa, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amemtenga kwa ajili yake. Nami katika siku zangu ninaomba unitengee mtu, ninaomba mfanye mtu kwa sababu yangu, naomba utenge mtu kwa ajili yangu. Bwana, mpake mtu mahali kwa sababu yangu, weke neno la kiunabii kinywani mwake kwa ajili yangu, weka mtu neno litakalonibadilisha, nisiwazoee watu. Naomba Bwana nisije nikazoea watu, maana kuna watu wataniinua, kuna watu watanipandisha, kuna watu watanipandisha. Basi nakuomba unisaidie, unisaidie, saidia anayenifuata, saidia yule anayenisikiliza, saidia yule anayefuata ujumbe huu, saidia yule ambaye amekuwa akinifuatilia hata pale alipo. Bwana msaidie, tengeneza mtu kwa ajili ya maisha yake, kama ni wa kike au wa kiume, tengeneza mtu atakayepandisha. Tunaepuka vifo kwa sababu ya watu, tunashinda mauti kwa sababu ya watu, tunainuka kiwango cha juu kwa sababu ya watu. Basi naomba Mungu tusaidie, tenga mtu kwa sababu ya kanisa hili, tenga mtu kwa sababu ya huduma huu, tenga mtu kwa sababu ya kazi inayoendelea hapa. Zungumza neno moja tu na maisha yako yabadilike. Zungumza neno moja tu na huduma huu ubadilike. Zungumza neno moja tu ambalo litabadilisha anga zako. Tumefinywa kwa sababu ya maneno ya watu wasiotutaka. Tumedharauliwa kwa sababu ya maneno ya watu wasiotupenda. Lakini Bwana, leo tumegundua kwamba kuna mtu ambao unaweza inua katikati yetu. Nyakati za Musa uliinua Musa, nyakati za Yoshua ukainua Yoshua, nyakati za wana wa Waamuzi ukainua Gideoni, ukamwinua Samsoni, ukamwinua Yefta, ukainua Debora, ukainua watu wengi waliosaidia Israeli. Nyakati zangu inua mtu atakayetumika na atakayeleta ushindi.